Viongozi walikuwa wana sintofahamu
Hapana.
au ilikuwa
Wote ilikuwa tunatamani, mimi nilikuwa natamani, wao wanatamani, lakini approaching ya viongozi kuniletea mimi haikuwa nzuri kwangu mimi, kwa hiyo nimeamua ngoja kwanza tuende huku ili litakuja kama lipo, kama halipo basi.
Inapotokea ushindani wa namba, wewe sio unafanya nini zaidi ya unavyomuona mpinzani wako anazidi kufanya makubwa zaidi?
Mi nataka nisiwe sababu mimi, sababu awe mwalimu au mwenzangu ambaye nagombania namba, awe amezidi kile kitu ambacho mwalimu anakitaka, nitampa na nitamuombea kheri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ukianza kumuombea kheri mwenzako anaanza kukupa wewe na yeye ndio unampa. Kwa hiyo mimi nafanya mazoezi na najituma mazoezini, mwalimu anaona kitu ambacho nafanya, kwa hiyo nataka yeye ndo awe sababu, nisiwe mimi sababu. Yes.
Awesu, ile stori ya ukiwa Bukoba, si ndio? Ukiwa Kagera, ya kutolewa kucha kwenye mguu wako ina ukweli wote?
Na ilikuwa sio Kagera, ilikuwa Singida Base.
Ilikuwa Singida baada ya kutoka Kagera, si ndio? Ilikuwaje?
Ilikuwa tu mambo ya Kiswahili, kwa sababu mwisho wa siku unatakiwa usiamini, lakini ukiyaona unatakiwa uyaamini. Kwa hiyo yalitokea kweli na ilikuwa ni kweli, kwa hivyo yani nishasahau kama.
Shukran sana.
Asante.